Penalti uliona?
Penalti halali ile.
Ile halali.
Sikakumbatia wewe unampiga mtu mwenzio roba umemfumania.
Mluzi kunatikisa mguu.
Huku natikisa mguu afu baba mkwe kakaa pembeni namwambia mzee utapona tu. Afu mzee mwenyewe Yanga. Nawaombea Yanga washinde.
Wewe unaombeanga washindi.
Nawaombea Yanga washinde.
Wewe huyo mzee
Sasa refa alishapuliza filimbi.
alipuliza nini sasa?
Unaniuliza mimi? Karibu karibu. Karibu karibu. Yaani mna maana mnanisimanga mimi, wale sio wananisimanga mimi wale. Sitaki bwana. Sasa nikaona hapa nisicheke kwa sababu tayari nishaweka uso wa kauzu. Ngoja watakuja kunitoa polisi uwanjani, wataniambia mzee, basi bwana nenda nyumbani. Ampeleke mama Swedi. Akampejezia Yanga.
Ndio.
Kamuoa nimemuoa mimi. Babu hao.
Sasa mbona kama kocha anasikia amemkubali kweli grandfather?
Grandfather. Na mimi nilisituliongeza unachunga ng'ombe unamwambia tulia bwana ng'ombe zangu zile pale uwanjani wafanya mchezo nini? Si wale si wa kutusumbua.
Bravo eh.
Akamani. Hata niwe nimerefa anaiweka pembeni kwake Fernandes Mavambo. Anageuka pembeni anaitupa kwake.
Hadi sita.
Wewe tulia. Bravo ameingia chuo cha kike kaka.
Kaingia.
Ameingia chuo cha tuliza kwanza, unatulia. Sio unapao. Wakajafa we nini uko vyefu. Ombeni Mungu Yanga ashinde ile mechi. Watoke na makopokopo yao waende nayo. Lakini haki ya Mungu ngwangwa wamego. Hakuna jezi ya Yanga tena kupita mlangoni kwangu bwana. Haki ya Mungu na mtume nakwambia. Tena tutakuja kukosana Chagamba.
Sasa mzee Saidi, kama baada ya mchezo ambao mimi nimeushuhudia kwa macho yangu, Pamba Jiji dhidi ya Simba. Maswali yakawa ni mengi, Mzee Saidi, Mzee Saidi, Mzee Saidi. Mzee Saidi kwa kifupi ni kwamba Mzee Saidi alisafiri. Ila Mzee Saidi leo imeniuma, yaani leo imeniuma kweli. Mzee Saidi
Sababu ya nini kwanza leo ikumbe? Sababu ya nini?
Mzee Saidi umeenda kusini. Alafu ujeje na korosho.
Sasa wewe ukuwepo kwenye hesabu. Hesabu unajua kila kitu ni hesabu mjini hapa mdogo wangu. Sio unajibebea bebea tu. Ningekosa nauli kule.
Ukose nauli
Korosho kipakiti shilingi 10,000.
hadi kule.
Mpaka kule. Korosho mali babu.
Wewe.
Ai, korosho mali. Mimi na mashamba matatu, wewe una mangapi? Kila siku korosho zinazaa.
Kwani Mzee Saidi uliongelea lakini mechi ya Pamba dhidi ya Simba.
Bwana tena nimekaa kwenye coach kwa shemeji yangu coach left
We. Kwa mara ya kwanza kwenye kochi.
nimetulia tunapiga mluzi.
Kwa shemeji yako.
Si ndio alipo mgonjwa? Ndio alipo mgonjwa baba mkwe mzaa chema.
Kumbe. Ukakaa kwa shemeji yako unapiga mluzi unatikisa mguu.
Huku natikisa mguu afu baba mkwe kakaa pembeni namwambia mzee utapona tu. Afu mzee mwenyewe Yanga. Walipokuja kufunga goli Simba katiaje? Hao wajinga hawa.
Kapona.
Kapona akasema mzee huyu bwana.
Anaumwa kweli?
Mzee huyu Yanga wa kutupa. Ai, huulizi.
Kwa umeenda kuchukua kwenye ukoo ambao wote Yanga. Wote wananchi, ukoo mzima.
Mzee Lukanga, Yanga si wa kubabaishia, Yanga kweli kweli. Kaniambia baba njoo nitoe, niangalie mpira wa Simba. Kaambia anakuja mzee wangu. Kenda nikamtoa chumbani kwake nikamweka kwenye kochi pale. Goli linaingia, wamefunga wanao, kumbe wajinga wa Pamba. Sasa mimi moyoni nikajiuliza, wewe mzee unataka Simba afungwe? Mimi nakwambia watu wa Yanga. Watu wa Yanga, mimi si ndio kila siku nakwambia watu wa Yanga wagubaguba.
Ila uliona ile penalty uliona?
Hawakubali. Penalti halali ile.
Ile halali.
Sikakumbatia wewe unampiga mtu mwenzio roba umemfumania. Ndio nakuuliza.
Kwamba
Wakenya wale sio shazoea wenyewe maloba. Kule kwao watulii. Akwambia aro kaa chini tena anza kutafuta pa kukimbilia. Jisalimishe kwenye ubalozi. Kamtia roba mwenzingi. Refa naye akasema mtume we pia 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 mwachia mwenzio. Kalifunika pale. Hawakupiga hata kelele.
Ndio.
Alafu mechi zote nani kashinda kwa penati, Azam kashinda kwa penati, Simba kashinda kwa penati, wale Dodoma Jiji na wenyewe penati. Sasa sijui watamsema nani, wamwache nani?
Tunaanza kumsema Simba kwa sababu Pamba sawa.
Zote penati. Na wametoa macho mdogo wangu wale Pamba wametoa macho. Sikutegemea kama kwa wewe siku ile si nilikwambia wale watatoa macho kwa Simba, lakini kwa Yanga kiulaini 4
Ila sasa mimi nilikwambia ilikuwa kidogo tu.
kidogo nini 2-1, goli la pili tufungwe sisi tuwafunge wao.
2-1 ile. Kwa sababu kwanza mmekataa goli lao.
Sasa refa alishapuliza filimbi.
Alipuliza nini sasa?
Unaniuliza mimi? Yeye ndiye anasimamia sheria 17. Yeye ina maana aliliona mapema.
Yeye anasema hivi, watu wanavyosema ni kwamba golikipa Pinpin Kamara aligongana na mchezaji wa Pamba. Wewe uliona amegongana na mchezaji wa Pamba?
Refa ndo anasema.
Watu wanavyosema alipuliza kwa sababu kwa kuna faulo.
Golikipa yule si aliruka kwenda juu.
Akakutana na Chema Olifondo.
Sawa, sikapamiwa yule.
Wakapamiana. Wachezaji wa timu moja.
Hii sasa kamuumiza mwenzie. Sasa mimi namruhusu ni golikipa si yuko chini. Wale wamelipiga ligoli baada ya yule kama la kuamka bado ana kiwewe wewe. Yule anatakiwa atibie pale, ana sheria zake za kutibiwa golikipa chini bwana, nyie namna gani ubaya?
Ubaya ubwe.
Utajijua mwenyewe.
Sasa Mzee Saidi. Nani Al Hilal wamekuja?
Wapo Kesho.
kesho hiyo. Na watu wanataka wakatie tiketi uingie uwanjani kesho.
Nikafanya nini?
Ukamwangalia Yanga anavyomkanda mtu goli. Hizi hapa.
Anakandwa anakandwa anakandwa.
Anakanda.
Anakanda Yanga.
Sudani wanakanda.
Hivi Lile lipoku lipo.
wanakandwa. Poku yupo.
Lipo. Lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba. Mimi nawaombea Yanga washinde.
Wewe unaombea Yanga washinde?
Nawaombea Yanga washinde.
Wewe huyo mzee Saidi.
Mimi hapa mzee Saidi nawaombea tena, naongea hadharani kabisa na usifute hii. Ipeleke hivyo hivyo kwa walaji kuwa mzee Saidi amewaombea Yanga washinde. Kwa nini?
Kwa nini?
Wakifungwa wale na sisi tunafungwa.
Kwa nini
Kwani wewe unafikiri watakubali aibu ile?
Mnashare wachezaji?
Sisi tukishinda. Sawa? Sisi tukishinda wale wafungwe. Afu sisi tuje tushinde. Watakwambia bwana litakalokuwa naliwe, heri ya lawama kuliko fezea. Watauharibu ule uwanja wote ule. Hapo ndo utakuja kujua. Mimi sina kwambia, kwani hakuna mwaka tuliocha walitangulia wao? Tukaenda tukacheza na sisi. Hatukutoa patulo pale, tukatoa draw. Tukaenda kushinda ugenini.
Kwa kifungwa.
Walifungwa Yanga mechi hii hapa.
Wanakuambia bora yaishi.
Bora yaishe, wote tukae sawa. Mimi Wanauvuruga ule uwanja, watakesha usiku kucha.
Wanauvuruga vuruga.
Si uwanja tumetoka sisi kucheza mechi, hatujatoa vyetu, hatujafanya nini. Ombeni Mungu Yanga ashinde ile mechi. Watoke na makopokopo yao waende nayo. Lakini haki ya Mungu ngwangwa wamegongwa viwili sijui kimoja. Na nyinyi huku mjue shughuli itakuwa nzito. Mimi nakwambia Chagamba, utakuja kuniambia omba kwa Mwenyezi Mungu Yanga ashinde. Sisi mpira tutakuwa tunateleza. Si wale si wa kutusumbua.
Bravo.
Akamani. Hata niwe nimelala usingizini uniulize bwana vipi, mimi nafumua tu. Napeleka weka. Lista Peter ukwapi? Fernandes Mavambo weka.
Kitu.
Sijui nani yule mwingine yule unanitajiaga nani yule?
Karabucha Mo.
Acha Karabucha Mo, ile mashine nyingine inakaga nyuma ile haitakagi kasi. Ile inapigaga mkasi. Wap wap wap. Alafu inamuuliza forward. Wap wap. Alafu forward wewe vipi bwana? Unaambia hapa ndio umekuja. Mimi nimekuja kufanya kazi.
Niko kazini.
Niko kazini, usilete masiala. Wewe mguu mmoja ukinyanyuliwa unaweza ukasema hii pampu nini? Ile pampu ya kunyanyulia vitu vizito ile kama kijiko unakijua kile kinachochota mchanga. Si kuna pampu yake ndio mguu wake ule. Ule mguu unatanuka shia.
Karabucha Mo.
Karabucha Mo.
Uko sawa mashine gani nyingine?
Yupo yule mtoto yule mwingine anaingiaga Acha Jean Charles, yule Jean Charles ndo anavaa namba 10.
Jean Charles. Awesu Awesu.
Acha Awesu Awesu yule naye nani mtu wa nje yule.
Nani huyo? Anacheza namba gani? Eneo gani?
Sijui anachezaga namba 10 yule, sijui anachezaga namba ngapi? Namba 8 sijui. Kuna Fernandes Mavambo.
Alafu kuna Karabucha Mo. Kuna Okejepha.
Okejepha. Hey! Yule unatuliza kwanza, unatulia. Sio unapao. Wakajafa we nini Okejepha nini? Tulia. Unapotamka maneno ya yani majina ni ya Kifaransa. Sio unakurupuka kurupuka tu. Taratibu. Sio unakurupuka meno hayo unagonganisha, unatamka majina ya watu vibaya. Asi nakwambia pale pana Okejepha. Hapo umemaliza. Choka Jafa unaazini. Au unanadi swala. We vipi? Okejepha unatafuta nini?
Unataka itamkwaje?
Okejepha. Hapo ndio umetulia Okejepha. Anachukua Okejepha anaiweka pembeni kwake Fernandes Mavambo. Anageuka pembeni anaitupa kwake. Wewe tulia.
Wewe.
Kwanza yani hata mtu anayesikiliza kwenye redio anataka awe anakusikiliza wewe. Hata anakwenda anaenda wapi kuiba? Wanachafua majina yale. Ndio maana mechi za Simba wataki kumpa yule bwana.
Nani?
Si yule nani yule Mwamba Lumalila.
Mpenja.
Baraka Mpenja akiyataja yale majina unapenda wewe unamsikiliza na yataja majina tu, hata asipotangaza mpira awe anataja jina moja moja la mchezaji wa Simba.
Kama awe anataja
Kwanza ushamsikia siku moja akamtaja Kamala yule.
Pin Pin Kamala.
Alikwambia Pin Pin Kamala afa anamalizia sijui anasemaje mwenyewe.
Spider-Man.
Spider-Man. Sasa ile Spider-Man, ile mani ile anavyoitamka mwenyewe. Tafurahi.
Kesho sasa Stefan azifuka.
Sawa, na mimi ndio naomba Yanga washinde. Kweli mimi sikufichi. Mama yangu mzazi, Mnielewe vibaya, mnione mtu wa ajabu, lakini mimi nawaombea Yanga washinde mechi kwetu itakuwa rahisi.
Kwani haiwezekani Yanga wakashinda na wakafungwa nyewe mkashinda?
Kazi itakuwepo. Wapate aibu. Si tushinde wao wafungwe. Hivi unajua Yanga sasa hivi wanatembea kama makondoo. Vile vipigo viwili vile.
Ndio.
Bado wanajiuliza tumepigwa pigwaje sisi? Tunazomewa sisi.
Na wewe ndio mtaalamu wa kuwazomea.
Tumepigwa pigwaje? Yaani hapo bado wanajiuliza, wanatembea wanajiuliza tumepigwa pigwaje? Sasa wewe unawaambia mmepigwa uwanjani kama mlivyotupiga sisi bwana. Si ndio mmegongwa na nyinyi? Yaani ukikiliwa
Wasifanye kama hawaelewi.
Mmegongwa tu mlivyogongwa kama mnavyotugonga sisi. Na nyinyi mmechukua zenu tatu safi.
Kwisha.
Hamna maneno tena, msiulize tumegongwa gongwaje, lakini ukikutana nao hivi zile mechi tumefungwa fungwaje? Mmefungwa tu kama mnavyotufunga sisi. Na nyinyi mmechukua. Na sisi ndio tumepata pa kusemea bwana.
Na siku mzee Saidi ukiwafunga wewe mwenyewe Yanga.
Nikiwa kama uwanjani, mimi watakuja kunitoa polisi uwanjani, wataniambia mzee, basi bwana nenda nyumbani. Mimi nakwambia ukweli, mechi nne polisi ndio watakuja bana, wewe mzee wewe, si tunakuheshimu baba, au tukutemshie vilungu.
Nenda.
Naambia wanangu taratibuni, hii fulani ilionayo ya miaka karibu miwili au mitatu. Mimi ni mtu wa kufumuliwa tu na Yanga. Sasa leo na mimi nimemfumania, nimemfumua. Yaani hata kiwe kimoja.
Ili mati 90 zimeisha.
Yaani 90 nkanka zimekwisha. Simba anaongoza kashinda goli moja akachukua point 3 kwa Yanga. Pale sintompiga mtu wala sintofanya nini. Lakini pale
Sasa raha hiyo mechi hiyo ndio finali ya FA.
haki ya Mungu.
Unamtwanga unamnyang'anya na kombe.
Ili kaisha. Lakini bwana mimi yale majitu wewe, haya majitu ya Yanga haya. Sio ya kuyasemea ovyo haya. Wanakuaziri ujue haya. Wewe unaweza ukaongea hivi umejipanga mwenyewe umefurahi. Yakaja yakakugauka ndani ya dakika 90. Alafu yanakuuliza kikwapi? Unasemaje sasa?
Yaani wewe hawaeleweki.
Hawa jamaa waga hawaeleweki bwana. Hawaeleweki. Wewe unaweza ukashangilia lakini ukaja ukapata aibu wewe. Ukajua akakurudia na tena bwana ulikuwa unasemaje?
Wakakurudia. Ulikuwa unasemaje jana?
Kama ugomvi vile unaambia bwana yaishe. Yaishe nini? Ulikuwa unasemaje?
Na mimi nakwambia.
Sema sasa. Pia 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 chwe. Si ndio wanavyosema hivyo. Yule beki wao walivyotufunga kana nani yule? Yule Koplo. Koplo si alisema pia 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 pia. Pia nendeni mkawaambie watu wenu huko sasa. Tushawafungeni. Kwenye clip nikasema huyu baba naye Koplo kumbe ana maneno ya hovyo. Kayaongea haya kweli. Hivi sasa mimi naomba kabla hawa hawajastaafu Dickson Job, Koplo, Khalid Aucho kabla hajaondoka tuwafukunyue hawa mapema tu kabla hawajaondoka wasipate wewe timu yetu yote ishaondoka.
Ndio. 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 Kabla hajaondoka wasipate kisingizio. Kwani mzee Saidi, wewe unaogopa sana watatu?
Bwana wewe, kuna Dickson Job, kuna Koplo,
Mbaka.
kuna Khalid Aucho, kuna Nzengeli kile kitoto kinachochomekea.
Max. Anaopita huko.
We, kuna babu
Babu nani?
Pacome, grandfather. Hawa watano hao. Wewe achana nao babu hao.
Sasa mbona kama kocha anasikia amemkubali kweli grandfather?
Grandfather. Na mimi tuliongea siku ile hapa.
Wewe sema atamkataa.
Nikamwambia lakini lile bwana linajituma kwenye mazoezi. Si nilikwambia wake up chini, pa pa, wake up chini mpaka nikasema huyu atamuua mwenzie huyu. Mazoezi kaenda juu karudi chini, kaenda juu karudi chini, nikasema kumbe ndio maana uwanjani kila akipigwa buti mjomba anateleza tu.
Yumo.
Kila akipelekewa umeme mjomba anateleza.
Kama nyoka.
Nikasema kumbe ndio maana pale hao wenye mazoezi yao nimewaona wangapi ujue? Mimi mpaka sasa hivi nimewaona hawa wawili tu, watatu.
Wawili.
Kuna Mohamed Hussein, umenielewa?
Zimbwe Junior.
Ehe, alafu kuna huyo Pacome na huyu mchezaji wa timu ya taifa aliyotufungia goli huyu.
Msuva Simon.
Anapigwa tumboni yule wewe. Ukimkuta mazoezi yake mpaka mimi nikasema maini humo ndani hayavurugiki humo ndani. Wewe kibao lile lile ya puu tumboni. Matumbo yenyewe mabovu. Nikasema ndio maana hata wakipigwa na mpira unamuona kabonyea tu kajikunja mpira umetoka. Kwa hiyo bwana
Ila mzee Saidi, naonea huruma Bravo.
Bravo ameingia chuo cha kike kaka.
Wameingia.
Wameingia chuo cha kike.
Wameingia kusikoeleweka.
Wamepiga hodi sehemu isiyoeleweka. Alafu wanakaribishwa na makomando. Okay, karibu karibu. Karibu karibu. Tena wakikanyaga uwanja wa ndege hapo wanaulizwa, this is the Simba, wanaambia the big match.
The big match.
The big match Lupaso hapo.
Eh.
Why Lupaso? Hapo mtaenda kuonana nao wazee wa Lugongo. Piga mpira balao.
Wataenda kuonana nao wazee wa Lugongo.
Hapo Lupaso, wazee wa Lugongo.
Eh.
Alafu katuo sisi tunapiga mluzi tu. Unamuuliza unachunga ng'ombe, unamwambia tulia bwana, ng'ombe zangu zile pale uwanjani, wafanya mchezo nini? Wewe waache wale Bravo waje.
Eh.
Ila mimi kusema ukweli nawaombea sana sana ili mechi kwetu iwe rahisi, Yanga wafunge.
Kwani shida hasa hapa ni nini mzee Saidi?
Wataharibu uwanja wale, hawezi kukubali.
Wanauharibuje?
Eh bana, sisi tuliwahi kucheza, wale waliwahi kutangulia. Hivi hivi Yanga waliwahi kutangulia, wametangulia Yanga. Hawajakaa vizuri. Kesho yake tunacheza sisi. Mechi ilikuwa ngumu hiyo.
We.
Mechi ilikuwa ngumu pata, yani pata patu. Ilikuwa shida. Ilikuwa shida sana.
Sasa mimi nakupa utabiri wangu.
Haya, nipe.
Yanga anafungwa 2-1, Simba anashinda 4.
Haya, sawa. Mimi nakubali, si utabiri wa kwako?
Awe.
Yanga anakufa 2-1. Kwa nani? Kwa lakini na lile lipoku. Lipoku nalijua.
Serge Poku.
Seji Poku.
Wanenepa sana yule.
Wewe nenemba si nakula. Nenda kaliguse kwenye mazoezi uone. Muulize Kingili analijua lile.
Kijili.
Hilo hilo Kijili analijua.
Kwamba watampita Jao Kwasi kama vile.
Sasa pale kuna nani? Na Ibrahim Job, Ibrahim Bacca katulia kweli sasa hivi na Jobu. Wamepumzika sana.
Sasa watakavyomzuia yule kijana.
Bwana, mimi nakwambia tuombe Mungu. Tuombe Mungu. Mimi kusema ule ukweli, mimi vilabu vyangu vyote vya Tanzania, hata ingekuwa Pamba, hata ingekuwa Dodoma Jiji, hata ingekuwa Azamu, wote mimi ningewaombea. Ila ukishafungwa ndo nakugeuka.
Ah, yani wewe unamwombea kabla.
Hujanipa nacho. Kabla kuwa nakuombea kheri kwa Mwenyezi Mungu upate.
Ila akifungwa
Siko naye. Awa nini sasa?
watajua wenyewe.
Utajua wenyewe. Kama vile Azam, niwaambia Azam naombeeni mshinde. Wameshinda, wamefika kule wameshindwa kuchanga karata. Wewe unaambiwa Yusufu siku ile alikaa wakati anauangalia mpira ule kule wa APR away nje kule.
Wa APR away.
Kakaa yuko na jamaa yake mmoja akasema huyu kocha akikanyaga tu Dar es Salaam ana kazi.
Hana kazi.
Akikanyaga tu Yusuf Dabo. Alivyokanyaga tu akaitwa, aisee njoo bwana. Njoo. Njoo bwana. Na Yusuf Dabo naye, oh yes boss. This nasemaje boss? Mimi nataka uondoke bwana. Okay. Ndio maana likafyula na lenyewe likasemaje hata nikiondoka mimi nitakuwa endelea kocha tu. Linaongea mdomo limeweka upande. Mimi hata nikitoka, lakini naongea Kifaransa, mimi naongea Kiswahili yeye.
Faransa. Ndio.
Likasema mimi hata nikiondoka Tanzania leo hii, mimi nikienda sehemu nyingine yote nitakuwa kocha tu. Si ana jeuri yale.
Ndio.
Yale ana jeuri.
Sasa mzee Saidi tumemaliza bwana, mimi nitakuja kesho kutwa.
Sawa. Umesema kuna bwana amenitumia zawadi hapa.
Ehe. Sasa huyu bwana huyu tukimaliza tunampigia simu.
Lazima. Sawa.
Tutampigia simu tuongee naye kutoka Marekani.
Marekani asante.
Alafu sasa hizi ziweke hizi.
Haya.
Alafu sasa kuna bwana mmoja wa Yanga amesema amekisikia kilio chako, unataka jezi. Yeye ameona ndiyo ya Simba ya Confederation.
Ya Simba lakini. Sawa, ya Simba.
Ila yeye amesema ya kwamba yeye hataki kukubagua, anataka akununulie jezi hizi mbili.
Mbili.
Moja ya kwako.
Nyekundu na nyeupe. Nyekundu na nyeupe.
Hapana, yeye amesema anataka kununua unaotaka wewe, ya rangi unaotaka wewe, na shemeji amnunulia ya Yanga ya kafu.
Huyo katumwa huyo.
Katumwana. Katumwana.
Anasemaje?
Anataka akununulie jezi mbili. Moja ya Simba Confederation. Ila asimtenge shemeji, amnunulie na yeye moja.
Hivi huyo mtu anajipenda au anajitaka?
Anatoka Australia.
Kwani Australia tatizo? Wewe unajua sijaelewa vizuri. Hebu weka vizuri Chagamba. Sijakuelewa hapo. Yaani anunue jezi ya Simba moja
Ya Yanga moja.
na Yanga moja. Alafu inaingia mlango gani?
Ampelekee mama nani?
Ampeleke Mama Swedi. Akampe jezi ya Yanga.
Ndio.
Kamuoa nimemuoa mimi.
Sasa wewe
Ile yenyewe moja ile silikuja kwa heshima yako. Ipo ile ile moja. Hakuna jezi kuingia pale ndani kwangu tena. Marufuku. Na yeye nilishamwambia bwana tena tutakosana bwana Chagamba. Mwambie bwana we jamaa wa historia. Mzee amesema anakuomba sana na kuheshimu. Hakuna jezi ya Yanga tena kupita mlangoni kwangu bwana. Hata Mungu mtume nakwambia tena tutakuja kukosana Chagamba.
Sasa zaidi kama moja ashavaa.
Sasa moja hiyo hiyo inatosha. Mnirundikia majezi nyumbani kwangu mnataka nini? Mimi Yanga.
Mkeo.
Wa nini sasa?
Naye jezi yake naye timu yake.
Subirini, subirini nife. Subirini nife ndio mumnunulie. Sio eti mimi mzima mule ndani natoka pukuchu pukuchu nyumbani kwangu kuna majezi ya Yanga.
Sasa zinawapendeza.
Zinawapendeza wa Yanga.
Kama ile ya kijani kijani.
Hawatajua mwenyewe. Si mmeleta jezi ya njano pale ya matano matano yale. Kila nikiingia naingia nakutana na kono la nyani. Yaani mna maana mnanisimanga mimi. Wale si wananisimanga mimi wale. Sitaki bwana. Tena sitaki kabisa bwana. Tutakuja kugombana bwana Chagamba. Sitaki kabisa. Tena msijaribu kabisa.
Kwani mzee Saidi nini nikuulize?
Nitaichoma moto nikafungwe. Mtanitafutia matatizo. Mimi nakwambia kweli.
Sasa mzee Saidi.
Mtakuja kuniona sio mstaarabu. Unaletaje jezi ya Yanga eti wewe unamnunulia mke wangu?
Sasa mzee Saidi, kwani nafanya nini jezi na kuharibia kipi ndani?
Mule ndani laana ile unaweka jezi mule ndani. Wewe huoni laana ile? We sasa hivi mwanangu, hata wewe mwanangu anza kuishika ile jezi ya Yanga.
Mtu kajitolea mbili.
Si anaweza akapinduka kaenda Yanga kule. Wao wananisumbua nije nife na pressure mimi.
Kwa hiyo wewe kumbe unaogopa Swedi asihamie Yanga.
Sio Swedi, Swedi tafadhali huyu mdogo mwishe.
Mwishe. Adha tena jezi za Yanga za watoto kali.
We sitaki hata ukali, nitanunua yeye machilimeni ya Simba. Tena na mpango huo, sema tu hela sina. Ningeshamnunulia mwanangu. Na hii inavyoelekea hivi, taanza kumvalisha tu hivi hivi. Chilimeni nanunua nampa anavaa. Akia Mungu watanibadilishia watoto hawa, mimi nikae kwa shida.
Kwani kuna shida mbona kesho wiki ya Yanga?
Huyu mkubwa ameshakubali kuwa Simba.
Kuwa nani? Ah, amekubali Swedi.
Huyu Nurudini amekubali Simba. Huyu mdogo sasa na ndio mtata huyu.
Ah, yule mmefanana.
Na anafuata tabia za mama yake za ajabu ajabu, ndio maana kila wakati natembea naye. Yaani anifuate mimi tabia yangu. Ndio maana naenda huku. Sasa anaweza akifuatana fuatana na mama yake, anaweza akambadilisha akamwambia wewe ile timu sio ile, wewe nenda Yanga. Mtoto mdogo naye anakubali. Siku moja mimi bado mdogo, mimi nimelala bwana, wewe rafiki yangu, pressure ilirudi pale pale. Yule mtoto nimelala ndani pale. Nashangaa yule mtoto amesimama bwana kitandani. Wakati yule Mayele bwana, afadhali Mayele alikuwa anatuharibia watoto. Yule mshenzi yule acha aondoke yule. Anafanya namna hii pa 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 pa. Yule mtoto afa anafanya namna hii kichwa. Anika pa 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 pa. Mama yake anamwambia muoneshe baba. Muoneshe baba unavyo.
Wakuue mapema.
Pa pa pa. Yani roho ikafanya pa, nikasema hii laana gani inaingia ndani mwangu?
Wamekuwahi.
Hawa watoto wameshamchukua au vipi hao? Nikasema nikapiga hesabu za haraka haraka nikaona nikasikia Mayele kaondoka, nikaona afadhali.
Ilikuwa kidogo.
Yule mtoto akapotea, sijaona tena afanye hivyo. Ila ye ninunulie mpira baba. Na mi wewe sawa nitakununulia mpira. Na sijanunua mpira hata wa njano, ni miekundu mitupu. Yaani ni miekundu, mpira mwekundu.
Afu amini usiamini hao wanakuja kwa Yanga.
Na hakuna mmoja atakayekuwa Yanga pale.
Utawafukuza.
Labda nife. Haki ya Mungu. Sio wewe, kwani mtoto si anakufuata wewe mwenyewe Chagamba? Mtoto mlainishe mwenyewe.
Unachogopa mtoto kwa mgubaguba.
Watakuja kwa watu bwana tena namwambia mwambie kabisa huyo jamaa yako historia huyo.
Atakusikia.
Sitaki kabisa.
Atakusikia.
Hata historia kitu gani bwana? Mimi sitaki bwana. Bwana wewe samahani sana bwana. Mimi na wewe tunaheshimiana.
Sasa unamjua?
Hakuna jezi. Anamjua wapi?
Mnaheshimianaje?
Tunaheshimiana hivi hivi. Sitaki kabisa bwana. Sitaki kabisa, sitaki.
Haya sasa ujumbe ushamfikia.
Sitaki. We, jezi ya Yanga.
Sasa
Jezi ya Yanga hii ya nini?
ile nyeusi nyeusi kali.
Kali kwako kama unataka wewe sasa tutakuja kukombana. Nakwambia Chagamba tutakuja kufanya kipindi.
Basi sawa basi.
Na siku ikija jezi ile ikaja ikaingia ndani.
Sasa mimi sina nani na anakuja.
Wewe mgubaguba unapajua, utampigia shemeji yako simu. Shemeji na jezi yako hapa. Na akishasikia na jezi yako hapa, niletee, mimi nakuja. We mtakuja kufungasha wote.
Ukija ukamkuta na jezi sio mimi lakini.
Imefikaje?
Sasa mtu mwingine anaweza kumnunulia.
We nani anamjua?
Si huko huko mtaani watu washajua kwamba nyumbani kule wanajua kwamba yule ni shabiki wa Yanga.
Nani mtaa gani? We mimi nakaa mtaa gani?
Nyeupe.
Nyeupe ndio. Mtaa gani? Nyeupe kituo.
Upande wa huku.
Upande wa huku hujui. Na hakuna mtu yote anayejua.
Sawa. Basi ikifika sio mimi. Sasa sipajui.
Wewe si ndio unawaleta wagubaguba wako hao wanasema eti watu wa Yanga wakorofi.
Saidi mtu amejitolea kumnunulia shemeji.
Sitaki, sitaki, yajitolee nini? Sitaki Yanga aje jezi ya Yanga, jezi ya Yanga. Wewe jezi ya Yanga ije nyumbani kwangu. Mimi mwenyewe Simba alafu niletee jezi ya Yanga. We ilikuja ile kwa heshima yenu, tena kwa heshima yako nikasema basi wenyewe wametaka acha wanunue. Wakaenda nikamwambia nenda kanunue. Ndio ile pale anavaa ya makono. Tena yule bwana alisema ya njano.
Aliomba, hajasema njano, aliomba hiyo yani moja njano.
Ndio ya njano ya mamikono mikono. Mimi nilikuwa nataka ile ya kijani haina mamikono mikono. Mkaenda kununua mamikono mikono. Yaani kono la nyani mlitupiga tano. Ndio iko pale. Sio masimango ya.
Haya basi mimi tumeachana jezi.
Sitaki.
Mechi ya kesho keshokutwa nitakuja.
Sawa.
Asubuhi kabla ya muda wa mechi ya Simba.
So usije na habari za jezi.
Ah, sijinazo tena.
Haya. Usitaki kabisa.
Sijinazo tena.
Tena kwanza umeshanitoa kwenye mudi na hasira vibaya sana saizi. Ununulie jezi ya Yanga. Yanga. Ha ha.
Sasa sikajitolea.
Inakuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Wewe unamtenga mkeo.
Ah.
Basi mbadilishe.
Nimbadilishe nimwambieje?
Awe Simba.
Kwani wewe unamuona anashangiliaga, tunanunianaga mule ndani. Wewe si unamjua tunanunianaga mule ndani.
Kila mmoja apite kivyake.
Ai, kuna siku pale tumenuniana, Simba kafunga goli, goli la utata utata. Mnabebwa.
Yale magoli yenu yale.
Mnabebwa. Ananiambia hivyo, nikamwambia bwana tuheshimiane, unajua mimi mmeo ujue. Nilimwambia hivyo hivyo, nikamwambia tuheshimiane, mimi mmeo. Mambo ya mipira mipira wewe unajua kama laana hii. Laana umejaza majezi ndani, laana ya nini? Hasa nikaona hapa nisicheke kwa sababu tayari nishaweka uso wa kauzu. Ngoja nizunguke pembeni. Nikaenda kuchekea nje.
Zaidi basi kesho kutwa.
Ah, jezi sitaki bwana.
Sawa, tumeacha mambo ya jezi, kesho kutwa nitakuja.
Haya wewe njoo pale Yanga ameshashinda.
Sasa Mzee Saidi nilikuwa nataka kusahau. Na limao inaitwaje?
Kija limau ndo sijui, ila mimi najua ndimu inaitwa chachuzi. Inaleta kwa Kiswahili unasema unatoa balagamu mdomoni. Mdomo umechachuka unatoa balagamu unaurudisha sawa mdomo.
Na tango.
Tango si nani tango maize.
Maize. Tango hiyo.
Tango maize. Si lina maji maji lile. Au nimekosea? Hamna, liko sawa.
Ah, hiyo yenyewe umeipatia. Hiyo ya tango umeipatia.
Maize. Maize.
Ah, sasa mimi nitakuja kesho kutwa.
Haya poa bwana. We mimi tena leo na kipindi pale shuleni kwangu Mbagala pale.
Tumalize hapa. Unawahi leo.
Nawahi naenda kuuliza vingine tango nini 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 tikiti embe mangoes.
Embe mango zi.
Mangoes.
Ah, leo.
Nimepatia.
Leo umeamkia wapi?
Pera unajua kwa Kiingereza?
Hapana.
Ah, shauri yako.
Letaje?
Ah, we tulia bwana.
Ah, mimi leo.
Takuja kutajia siku nyingine. Pera. Wewe nitakupa.
Mimi mpaka leo sijui pea.
Bwana pera mimi mwenyewe nimelisahau bwana. Nimelisahau pera. Lakini inaweka kesho kutwa bwana. Wewe nenda bwana. Mimi jezi kwangu sitaki bwana.
Nimemaliza na sawa sawa.
Jezi ya Yanga kwangu sitaki. Mimi nasema kabisa.
Amesema hataki jezi ya Yanga kuingia kwenye nyumba yake.
Sitaki kabisa jezi ya Yanga. Mnakaa mnaniombaomba jezi jezi, mnaniletea balaa.
Sawa.
Watoto wangu wataniua. Watoto wa Yanga.
Sasa hizo ndio zimeandikwa sanda.
Zangu sinazipenda.
Sanda.
Niletee mijezi yenu ya Yanga.
Mimi nimemaliza na Mzee Saidi. Cha kwanza ambacho mimi nimekipata, amesema kwamba anatamani Yanga washinde ili na Simba pia washinde. Cha pili, hataki jezi ya Yanga kwake.
Sitaki.
Mimi nimemaliza, tukutane kesho kutwa tena.
Kweli nashabikia ba mdogo umenifuata mimi.